Sara! Samahani Sara. Kwa nakuomba kidogo pande hapo juu, nataka tuongee mawili matatu.
Ah, Dalaz. Okay, poa.
Nawe Sara simama mbali, usisonge tu hapa basi. Samahani Sara, mambo?
Poa sana, niambie.
Yaani Sara nakuomba tena samahani sana. Yaani mara ya pili sijui mara ya kwanza lakini nakuomba samahani yani Sara. Mimi nimekuita hapa na maneno nataka tuongee na maneno yenyewe sio marefu, ni mafupi. Lakini tukiangalia hivi inaweza kuwa na urefu, lakini acha iwe mafupi.
Okay, poa, sema.
Yaani kiufupi Sara, mimi nakupenda.
Basi kuna ubaya gani shemu ukinipenda?
So shemu wa nani? Shemu wa nani tena? Ushemu wa nini mwanzo? Ah.
Kwani wewe si ni shemu wangu, wewe si ni rafiki yake Fatuma?
Achana mambo ya Fatuma nawe Sara. Fatuma alimwacha kitambo, siwezi kana msichana kama yule. Mimi ni wewe Sara. Sara mimi nakupenda. Nataka uwe mpenzi wangu.
Sawa, nimekubalia, lakini kwani Fatuma ulimwachia nini wewe?
Naanzaje kukaa na mtu kama yule dalazi mzima, handsome boy huyu, eh? Naanzaje na kukaa na mtu kama Fatuma? Mtoto ni wewe Sara.
Kwani Fatuma ako na nini?
Waona yule Fatuma, uchumi ni huu. Lakini ukipika sima kilo 1, mimi mwenyewe ana njaa, anakula yote.
Kumbe Fatuma yala kilo tu. Kumbe hata anifiki mimi.
Indonesia.
Jesus! Jesus!
Sara, mara ngapi mimi nakwambia kuwa nakupenda? Kwa nini unashindwa kuelewa, kusikia kilio changu? Nachoendelea kulia kwa muda mrefu, yote ni kwa ajili yako Sara. Nakupenda.
Endelea kulia mpaka utoe machozi ya damu.
Sara, nionee huruma mwenzako. Sara, hivi kwani unielewe mimi nakupenda, nakupenda Sara.
Sikutaki, sikupendi. Kwa nini wewe mwanaume unakuwa msumbufu?
Sasa kama ukupenda ni kosa. Na kama ukupenda ni kosa, niko tayari mimi kuandikiwa makosa ya dunia nzima. Yote kwa ajili yako Sara. Sara nakupenda mwenzako.
Hivi wewe mwanaume ukoje? Ukiangalia mimi ni mtu wa kutembea na mtu kama wewe.
Sara, kwani mimi hivi kuniangalia mimi na kasoro gani? Jana bonge la nsamu.
Mwanaume, hebu sikia. Sikutaki, sikupendi na iwe mwanzo na mwisho kumsimamisha.
Najua waniona mtu msumbufu na mwenye kero kwa kujieleza hisia zangu kwako, ila yote nakupenda Sara.
Hivi wewe mwanaume unielewe. Unielewi kama sikutaki?
Jesus! Jesus! Jesus!
Sara, nisamee mimi. Moyo wangu ndio chanzo cha kuleta usumbufu kwako na kushindwa kustahimili hisia zangu kwako, ndio maana unaniona msumbufu Sara. Ila kumbuka Sara, usiache mbachao kwa msala upitao.
Dalaz.
Usisahau kusubscribe channel hii na kugusa alama kengele iliyo mbele ya video yako.